Musa sasa anasimama kwenye nyanda za Moabu. Hataingia katika nchi ya ahadi mwenyewe, lakini watu anaowazungumzia wataingia, na hivi karibuni sana. Sasa ujumbe wake umeandikwa hapa katika Kumbukumbu la Torati sura za 29 na 30. Na hapa Musa anawakumbusha Israeli kuhusu kushindwa kwao. Atawatahadharisha kuhusu matokeo ya dhambi na pia atawahimiza wamfuate Bwana. Fikiria ni kiasi gani cha hekima Musa amekusanya katika kipindi cha miaka 40 iliyopita. Fikiria kuhusu shauku iliyo nyuma ya hekima hiyo, uzoefu wote huo, kila kitu ambacho kimeundwa katika moyo wa Musa. Sasa anataka utafakari Musa hapa anapotoa shauku hiyo katika ujumbe wa mwisho kwa kizazi kipya cha Waisraeli, ambayo kwa njia ni wagumu sana kwa asili, na atafanya maombi matatu kwao, maombi yale yale ambayo wewe na mimi tunahitaji kuyasikia leo. Kwanza, Musa anafanya ombi hili na hapa linaonekana: usifunge macho yako kwa hatari za dhambi. Hiyo ni muhtasari. Sasa, rekodi ya historia ya Israeli bila shaka ni ushahidi kwamba hawajajifunza somo hili la hatari ya dhambi. Kwanza, katika mstari wa 2 wa sura ya 29, Musa anawakumbusha jinsi Mungu amekuwa na neema kwao, miujiza hii ya neema katika kipindi cha miaka 40 iliyopita. Anasema hivi: mmeona yote ambayo Bwana alifanya mbele ya macho yenu, ishara na miujiza mikubwa hiyo. Mavazi yenu hayajavaa na viatu vyenu havijavaa kwenye miguu yenu. Je, unaweza kufikiria kuvaa shati na viatu vinavyodumu kwa miaka 40? Kweli shida ni Israeli haiunganishi nukta. Mioyo yao ya dhambi inafunga macho yao wa ukuu wa Mungu. Musa anasema hapa katika mstari wa 4 kwamba hawana moyo wa kuelewa wala macho ya kuona wala masikio ya kusikia. Sasa ni Mungu pekee anayeweza kuwafanya waone na kusikia kile ambacho amekuwa akifanya. Kwa njia, kumbuka zile kauli, macho ya kuona na masikio ya kusikia. Utawasikia maneno yanayofanana ambayo yataonekana katika onyo kutoka kwa Isaya nabii, kutoka kwa Yesu Kristo miongoni mwa wengine. Ulimwengu unaishi katika mwangaza na uzuri kila mahali, lakini unakataa kusikia sauti ya Mungu na uone kazi yake katika uumbaji. Mungu afungue macho yao yaliyofungwa. Sasa hapa katika mstari wa 18 na 19, Musa anawatahadharisha Israeli kuhusu ibada za uongo. Jihadharini isije ikawa miongoni mwenu kuna mwanaume au mwanamke au ukoo au kabila ambaye moyo wake unamgeukia Bwana Mungu wetu kwenda na kuitumikia miungu ya mataifa hayo. Jihadharini isije ikawa miongoni mwenu kuna mtu anayejibariki moyoni mwake akisema, nitakuwa salama, ingawa ninatembea katika ukaidi wa moyo wangu. Musa anafahamu asili ya udanganyifu wa dhambi, sivyo? Anafahamu kwamba mtu anaweza kwa ujasiri kumkataa Mungu na wakati wote akitembea akijisema, sawa, nipo salama. Rafiki yangu, hakuna dhambi salama. Usiwe kipofu kwa hatari za dhambi. Hiyo ndiyo ombi la kwanza. Dhambi inataka kuangamiza maisha yako na kukuletea maangamizi, kama Musa anavyothibitisha hapa katika mstari wa 21. Sasa Musa anaendelea kufanya ombi la hisia tena. Hii ndiyo ya pili. Usisahau kamwe kwamba neema ya Mungu ni kubwa zaidi ya dhambi. Unajua, unaweza kuharibu maisha yako kwa dhambi, lakini unaweza pia kwa urahisi uharibu maisha yako kwa kuamini kwamba Mungu hata kusamehe dhambi zako. Unaweza kuangamizwa kwa sababu unafikiri umekosea sana au kwa muda mrefu. Hapana. Musa anaanza hapa sasa katika sura ya 30 kwa kutangaza habari nzuri sana. Ni kweli kwamba taifa litamkosea Mungu, lakini sikiliza anachosema Musa hapa katika mstari wa 2. Rudi kwa Bwana Mungu wako na utii sauti yake kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote. Basi Bwana Mungu wako atakuwa na huruma juu. Ndiyo, dhambi ni ya kuharibu, lakini neema ya Mungu ni ya kujenga. Dhambi itakupasua. Mungu anarudisha. Dhambi ni Nguvu, lakini neema ya Mungu ni yenye nguvu zaidi. Na hiyo si kweli tu kwa Israeli. Hiyo pia ni kweli kwetu sisi leo. Ninakumbuka kusoma hadithi ya kweli iliyoanzia katika kijiji masikini nchini Brazil. Kibanda kidogo chenye sakafu ya udongo, paa la tiles nyekundu, aliishi Maria na binti yake Christina. Mume wa Maria alikufa wakati Christina alikuwa bado mtoto mchanga, na alijitahidi kadri ya uwezo wake kumlea binti yake. Christina sasa alikuwa msichana mkubwa mzuri wa miaka 10. Alikuwa na tabia ya kujitegemea ambayo ilimwogopesha mama yake. Christina mara nyingi angezungumzia kutoroka kijiji hicho chenye vumbi na kwenda Rio de Janeiro, unajua, jiji ambalo linaonekana kuwa na maisha tele. Mama yake mara nyingi angemkumbusha kuhusu hatari zilizopo katika jiji hilo. Alijua kwamba kama binti yake angeenda huko na asingeweza kujitegemea, basi kutakuwa na hatari na labda hata janga mbele. Sawa. Asubuhi moja Maria aligundua kwamba binti yake alikuwa ametoweka. Alijua mara moja Christina alikuwa enda na hiyo ilimvunja moyo. Mara moja alipoweza kuokoa pesa za kutosha kwa tiketi ya basi, Maria alijaza sanduku dogo la mizigo na kuelekea kituo cha mabasi. Kabla ya kufika, alisimama katika duka dogo la dawa, akaingia katika moja ya hizo picha za picha na akachukua picha zote za mwenyewe ambazo angeweza kumudu. Na kwa hivyo Maria alielekea Rio de Janeiro. Alianza kutembelea maeneo ambayo yalikuwa na sifa ya ukahaba. Alijua kwamba wakati uasi wa dhambi unakutana na njaa, mtu anaweza kufanya chochote ili kuishi. Hivyo Maria alikwenda kwenye baa, hoteli na vilabu vya usiku, na popote alikokwenda alikanda picha yake kwenye ukuta pale katika mapokezi ya hoteli au kwenye vioo vya bafu. Na nyuma ya kila picha alikuwa ameandika ujumbe ule ule. Sawa, hatimaye siku kadhaa baadaye alikosa pesa. Alikosa picha. Akiwa mchovu na mwenye huzuni, alikalia basi peke yake, safari ndefu kurudi nyumbani. Wiki zikageuka kuwa miezi. Kisha siku moja Christina alikuwa akishuka ngazi kutoka chumba cha hoteli. Alitazama upande wa mapokezi, akaona picha ya uso wa kawaida iliyokandwa kwenye ukuta. Alikimbia na kuichukua, na bila shaka ilikuwa picha ya mama yake. Macho yake yalijaa machozi alipotazama picha hiyo ya mama yake, yule aliyempenda kwa dhati. Kisha aligeuza picha hiyo na pale nyuma alisoma ujumbe huu: popote ulipo, chochote ulichokuwa, haijalishi, rudi nyumbani. Alirudi nyumbani. Wapenzi, Mungu tayari anajua kwamba Israeli itatoka nyumbani. Kwa kweli, hata wakati Musa anatoa maombi haya, Mungu anajua kwamba Israeli itafuata maisha ya dhambi. Ndiyo maana hata hapa karne nyingi zilizopita Musa anawakumbusha hawajawahi kuwa mbali na neema ya Mungu ikiwa watafanya toba. Rudi nyumbani. Sasa kwa hilo Musa anatoa ombi moja zaidi. Usiache kamwe kuchagua kila siku kutembea na Mungu. Sawa, Musa anamaliza ujumbe wake wenye nguvu na wahisia katika sura ya 30, kwani sura hii inamalizika katika mstari wa 19. Anasema, ninaita mbingu na ardhi kuwa mashahidi dhidi yenu leo kwamba nimeweka mbele yenu maisha na kifo, baraka na laana. Hivyo chagua maisha, kumpenda Bwana Mungu wako, kumtii sauti yake na kushikilia imara kwake, kwa maana yeye ndiye maisha yako na urefu wa siku ya. Hapa kuna uchaguzi: maisha au kifo, dhambi au Mwokozi. Itakuwa vipi kwa Israeli wakati huo? Niwaambie jambo muhimu zaidi, itakuwa vipi kwako leo? Kama ilivyokuwa kwa Israeli, unapochagua kumpenda Bwana na kumtii sauti yake, kwa kweli unachagua maisha yanayostahili kuishi. Hivyo leo chagua kumpenda na kumfuata na kumtii neno lake. Na unapofanya uchaguzi huo leo, utaleta tofauti kubwa katika maisha yako leo.
Na kesho. Sawa, hadi safari yetu ya hekima ijayo pamoja, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.